Kocha anapojiandaa kwenda kushinda mechi yake, huwa anaangalia kikosi makini kitakachoshinda mashindano. Kocha huwa anaangalia ni wachezaji wa aina gani anaweza kwenda nao kwenye mashindano, wanaoweza kuipambania timu, wanaoweza kufa na kupona kwa ajili ya ushindi wa timu. Huwa anachagua wachezaji wazalendo, wachezaji wasio na makando kando. Kocha mpya ameianza kazi. Kocha ameanza na mazoezi ya ushindi, na kocha wetu ametangaza kikosi chake cha ushindi, ingawa ametoa onyo kwa mchezaji mvivu na asiyetaka matokeo. Tena safari hii imekuwa tofauti. Tumepata kocha mwanamama kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa timu yetu. Timu yenye jezi za rangi ya kijani iliyokaa kwa juu ikinakshiwa na mistari miwili ya njano iliyoiweka katikati rangi nyeusi, kisha chini kumaliziwa na rangi ya bluu. Iite Tanzania timu hii, timu ya ndoto zetu, na kocha wake muite Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuijua timu yetu na kocha wake, sasa wacha nikutajie kikosi ambacho kocha amekitaja kwenda kwenye mashindano, mashindano ya kiuchumi, utawala bora na mashindano mengineyo. Golini hapa amesimama Kassim Majaliwa Majaliwa kama kiongozi mkuu wa timu hii, na ndiyo tumempa unahodha wa timu, lakini kwa kuwa magolikipa wengi wenye umri mkubwa wanafanya vizuri, basi atasaidiwa na George Mkuchika. Huyu atakuwa hapa kwa kazi maalum. Beki nambari 2 atasimama Ummy Mwalimu. Kazi kubwa ya huyu atakuwa kuhakikisha ofisi ya kocha inakuwa vizuri kwa kusimamia vizuri wawakilishi wa kocha katika mikoa na halmashauri zake inakaa sawa. Na kwa namba hii pia yupo Mohamed Mchengerwa atakayemsaidia kocha kwenye suala la utumishi uwanjani na utawala bora. Beki nambari 3 amekaa Seleman Jafo atakayehakikisha muunganiko wa timu unakaa sawa, lakini mazingira ya vyumba vya kubadilishia nguo yanakuwa sawa pia. Nafasi hii pia atacheza Geoffrey Mwambe kwa ajili ya uwekezaji wa timu. Nambari 4 hapa tunamweka waziri wa ulinzi Elias Kwandikwa, kwa sababu hapa panataka ulinzi wa kutosha. Nambari 5 atakaa George Simba Chawene, atashughulikia mambo yote ya ndani ya timu. Namba hizo 4 na 5 watakuwepo pia Dr. Leonard Chamuhiro anayepewa jukumu la ujenzi na uchukuzi wa timu kuipeleka mbele, lakini kwa ustawi wa biashara ya timu ataongezeka Profesa Kitila Mkumbo, na jumla yao watasaidiwa na mtaalamu wa elimu, sayansi na teknolojia ya timu Profesa Joyce Ndalichako. Kocha wetu akatutajia viungo wa timu, eneo muhimu sana hili litakaloongozwa na Jenista Mhagama atakayekuwa anawasiliana moja kwa moja na golikipa Majaliwa. Huyu ndio atakuwa anahusika na sera za timu, uratibu wa eneo la kiungo na mbele, bunge, kusimamia kazi na ajira, vijana na wenye ulemavu. Hapa pia atakuwepo Balozi Liberata Mulamula akihusika na mambo ya nje ya timu, huku ardhi na makazi ya timu tunayochezea akiikamata William Lukuvi. Hapa patachagizwa na mzee wa kukontrol dimba Palamagamba Kabudi atakayekuwa akihusika na katiba na sheria zote za timu. Kwa umuhimu wa eneo la kiungo pia atakuwepo Dr. Dorothy Gwajima akiangalia zaidi afya ya timu. Dr. Medad Kalemani atahakikisha nishati ya timu iko vizuri na haipungui hata kidogo, huku Profesa Adolf Mkenda akiwahakikishia jembe la timu litakuwa vizuri. Wenye timu tunamuita waziri wa kilimo. Mzee wa mifugo na uvuvi Mashimba Ndaki anaongezeka kwenye eneo la kiungo na kuongeza udambwi kama wa Mbwiga Mbiguke. Kwenye jezi ni lazima tutangaze utalii wa nchi yetu, na hapa akaongezeka Damas Ndumbaro. Hakika kiungo kimekamilika, lakini ni lazima awepo kiungo mmoja mchezeshaji mwenye kujua balansi ya timu kiuchumi kupitia miguu na kichwa chake. Huyu ni Mwigulu Nchemba mwenye fedha na mipango yote ya timu. Sasa nije kwenye ushambuliaji. Safu hii ya ushambuliaji inaongozwa na kijana mdogo Juma Aweso. Licha ya kushambulia, lakini atahakikisha anawapa maji wachezaji wote uwanjani. Kuhusu madini ya namna gani tutapata magoli, yupo super striker Doto Biteko. Kuhusu habari, utamaduni na sanaa ya mchezo, amekabidhiwa mtupiaji Innocent Bashungwa. Na kama tunavyojua siku hizi michezo inahusisha sana mawasiliano na teknolojia ya habari. Hapa yupo mwamba kabisa Dr. Faustin Ndugulile. Sasa tunakosaje ushindi? Hicho ndicho kikosi kamili cha mashindano, ila najua utataka kumjua kocha msaidizi wa timu hii. Huyu ni Dr. Philip Isdori Mpango, na hapa watasaidiwa na mtaalamu wao wa sheria Hussein Ali Katanga aliyetoka Japani na kuja kumsaidia kocha wake kama katibu mkuu kiongozi. Kila laheri The Dream Team chini ya kocha wenu mkuu Mama Samia Suluhu Hassan.